Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen leo mapema kabisa pale airport za jijini Dar es Salaam. Ni kwamba bibie Zari the Boss Lady ametua. Baada ya controversy nyingi ambazo zimekuwa zikisambaa huko mitandaoni, ni kwamba hatimaye Zari the Boss Lady ameingia jijini Dar es Salaam Tanzania. Na sababu ambayo imemleta bwana si nyingine bali ni kwamba kuna show ambayo inafanyika mjini Masaki Element, ambapo moja kwa moja Zari ndiye atakuwa host wa hiyo party huko Element. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Zari bwana amefanya interview, ikiwa ukizingatia kwamba Zari amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakitrend sana huko mitandaoni tokea ile incident ambayo ilitokea kati yake yeye na Diamond Platnumz, na Zari alichukizwa na kitendo cha Diamond kuzungumza na yule kumzungumzia, yani Diamond alimzungumzia Zari katika ile issue ambayo ilitokea na yule mrembo ambaye anafahamika kwa jina la Fantana. Bwana, baada ya Diamond kumkisi yule bidada, ambapo wabongo huku wakaona kama vile Zari amepanic kutokana na wivu baada ya kuona Diamond na Fantana wamekuwa katika mahusiano. So ni issue ambayo imekuwa ni nzito kidogo na ikasababisha Zari kuzungumziwa sana hapa Tanzania, na sio tu Tanzania, mpaka Marekani napo pia huko Mange Kimambi amekuwa akimzungumzia sana Zari the Boss Lady. So Zari bwana ametua, imekuwa kama coincidence fulani hivi, yani baada tu ya hizi purukushani za huko mitandaoni Zari ametua Bongo. Na alivyotua Tanzania bwana, kitu ambacho amekizungumza Zari bwana, kwanza kabisa lazima nadhani utakuwa umeshaelewa kwamba wabongo lazima wamuulize swali kuhusiana na hayo mambo, lakini tutazungumza hayo katika video nyingine. Hapa nataka tuzungumzie kuhusiana na issue ya mahusiano ya Zari ya sasa hivi. Watu walikuwa wanadai kwamba inakuwaje Zari anaanza kumlilia au anaonekana kama vile anamng'ang'ania Diamond wakati sasa hivi Zari yuko katika mahusiano yake mengine kabisa. Na je, huyu jamaa ambaye sasa hivi yuko naye katika mahusiano, hali ya mahusiano yao iko vipi? Imetetereka kutokana na hili jambo ambalo limetokea au nini hasa kinaendelea? So kuna page tofauti tofauti zimeripoti kuhusiana na issue hiyo. Kwa mfano, maana Zari hapa alivyokuja Tanzania bwana, amekuja na mpenzi wake yule mpya ambaye anafahamika kwa jina la Shakib. Moja kwa moja watu wakaona kwamba okay, sasa Zari ameamua aje na yeye pia kumchoma roho Diamond kwamba amekuja na mpenzi wake mpya hapa hapa Bongo. Na safari hii inaonekana kwamba hatofikia tena pale nyumbani kwa Diamond Platnumz kama ilivyokuwepo huko zamani. Alikuwaga na hiyo tendency kwamba akijaga Tanzania lazima atafikia pale Mbezi Beach nyumbani kwa Diamond Platnumz, lakini this time around hawezi kufikia pale kwa sababu tayari amekuja na Shakib ambaye ndo mume wake mpya Zari. Na vile vile ni kwamba Zari hajaja na watoto, labda hajaja kwa lile lengo la kwamba ameleta watoto waweze ku spend time na baba yao. Hapana, mambo hayako hivyo. So issue ambayo imetokea bwana ni kwamba Zari amekuja na huyo mumewe. Na hapa bwana kuna page tofauti tofauti kama nilivyokuambia, kuna page nyingi tu hapa zimezungumzia kuhusiana na hilo. Kwa mfano kuna page hapa amesema kwamba bwana mahari, Zari amezungumzia kuhusiana na issue ya mahari, yani katika ndoa yake bibie Zari bwana hajadai mahari. Umeona? Yani Zari hajadai mahari kuhusiana na ndoa yake yeye na huyu jamaa ambaye amemuoa hivi karibuni, na amezungumza kwamba yeye alichokuwa anakitaka ilikuwa tu apewe yani yeye alikuwa anataka tu apewe Zari alisema kwamba yeye apewe Qurani tu, yani ile kitabu kile cha Qurana ndio iwe kama mahali yake, hakutaka kutaja fedha yoyote ile. Akadai kwamba yeye katika maisha yake sasa hivi ameisha kamilisha almost kila kitu, anataka tu apandishe zaidi upande wa mambo ya imani yake, lakini sio tena mambo ya hela. Hana tamaa ya fedha wala nini katika maisha yake, yeye ana kila kitu ambacho anakitaka. So kuna page hapa ameandika kwamba mahari sijapewa pesa, nimepewa Qurani tu. Hiki kitu bwana kimetokea hata kwa Diva pia. Diva na yeye pia alikuwa anasema kwamba yeye akitaka kuolewa atataka mahari ya milioni 600, lakini baada ya muda kidogo alipopata mume, alipopata mtu anataka kumuoa, akasema kwamba yeye apewe kitabu tu cha Qurani ndo iwe mahali yake. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa kwa upande wa Zari pia amezungumzia hivyo hivyo, amesema kwamba kuna page hapa ameandika kwamba already Zari the Boss Lady amefika Tanzania leo kwa ajili ya kuattend show ambayo ataihosti huko Element. Hapa ameandika kwamba tayari Zari the Boss Lady ametua Bongo kuelekea kwenye show ambayo ataihosti usiku wa leo pale Element ambayo inafahamika kwa jina la Bad and Bougie, ambapo baada ya kutua Amefunguka yanayomuhusu ikiwemo pia ndoa yake aliyofunga hivi karibuni na mume wake raia wa Uganda, pamoja na yale yanayoendelea katika reality TV show ya Young Rich and Famous Africa huko Netflix. Zari amesema kwamba mumewe hakumlipia mahari zaidi ya kumpatia Kurani, na kuhusu harusi amedai kwamba atafanya pati ya kifahari ambayo watu wataiona. Umeona bwana, eh? So hicho ndo kitu ambacho bibie Zari the Boss Lady amekizungumza. Lakini kuna page nyingine hapa wameshtuka kidogo baada ya kuona ghafla tu Zari ametua Bongo. Hapa ameandika kwa, kuna page hapa ameandika kwamba hey, mbona ghafla sana Zari na mumewe wamekuja Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sijui wana issue gani, ila najua tu kwamba mambo yatakuwa mengi. Okay, page nyingine hapa napo pia ameripoti kuhusiana na hilo hilo, amesema kwamba Zari amekumbatiana na mume wake Shakiba wakiwa wametua Bongo kwa ajili ya shughuli zao za kikazi. Shakibu hataki kumwacha Zari kabisa Tanzania peke yake kabisa. Naona sasa hivi imani imepungua. Okay, kwa mtu mwingine kwamba inasemekana wivu wa kimapenzi ndio sababu kubwa ya mume wa Zari kuamua kuambatana na mke wake mpaka Dar es Salaam katika safari yake ya kikazi. Hofu yake kubwa ni kwamba Zari angekuja peke yake angeweza kudanganywa danganywa na Diamond na hatimaye akamsaliti. Wabongo hao. Okay, page nyingine amesema kwamba bwana Zari amesema kwamba yeye ameolewa kwa mahari ya msaafu pekee, yani yeye ana kila kitu, hakutaka pesa kwa Shakiba. Na wewe pia unaweza kuolewa kwa msaafu au ndio nisiingilie maisha yako. Okay? Kwa mtu mwingine naye pia hapa amekuja ameposti hiyo video ya Zari akiwa ametua Bongo, alafu akaweka maelezo hapa kwamba asubuhi ya leo Zari the Boss Lady ametua kwenye ardhi ya Tanzania kwa mara nyingine tena. Zari akiongozana na mume wake wametua leo kwa ajili ya kazi zao. So hivyo ndivyo mambo yalivyo huko mitandaoni. Unahisi kwamba kwa nini Zari ametua hapa Tanzania na mume wake wakati kwa muda mrefu sana ni kwamba alikuwaga anakuja peke yake. Sana sana huwaga anakuja na watoto, lakini this time around baada ya hizi drama ambazo zimetokea huko mitandaoni, baada ya kuonekana kama vile Zari anagombana na Fantana, watu wakadai kwamba wanamgombania Diamond, tunaona na mumewe naye pia amekuja. Unahisi kwamba Zari ndiye ameamua kwamba aje na mumewe kwa ajili ya kama tu show off, ameamua aje naye ili kumtoa wasiwasi kwamba asije akahisi kwamba kuna vitu vinaendelea kati yake yeye na Diamond, au unahisi kwamba huyu mumewe ndiye ameng'ang'ania kuja na Zari kwa ajili ya kuweka ulinzi dhidi ya Diamond Platnumz? Bwana, hebu tuwekee maoni yako katika comment section. Na pia vile vile Zari amezungumza kuhusiana na issue ya ndoa yake, amedai kwamba yeye hajalipiwa mahali ya fedha bali amepewa tu kitabu cha Qur'an. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.